Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Akitufahamisha wachezaji ambao wamerejea kwenye kikosi. Lakini kabla tujafahamu na kabla tujaangalia ni kipi ambacho amekizungumza daktari, habari za asubuhi.
Salama kwema.
Kwema kwema.
Kwema kabisa, mko fresh?
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Mungu mwema.
Salama?
Salama.
Basi sawa. Moses Etutu amesema wachezaji waliokuwa na majeraha sasa hivi wamerejea. Aucho, Pacome na baadhi ya majeruhi wote wamerejea. Kennedy Musonda aliyepata maumivu tulivyokuwa Muungano naye amerudi. Sasa amebaki majeruhi mmoja ambaye ni Yao Kouassi na taarifa yake itakuja hapo baadaye. Lakini Aucho, Pacome, Kennedy Musonda wote hawa wamerejea ndani ya kikosi cha Young Africans. Tuliwamisi kiasi gani? Kikosi cha Young Africans kiliwamisi kiasi gani wachezaji hawa?
Ukisema kwa miss nadhani ni wachezaji wawili kwa sababu Pacome nani Kennedy Musonda alionekana pia kwenye michuano ya Muungano kule alicheza, japo hakucheza kwa muda mrefu sana, alitoka nadhani kipindi cha pili, kwa hiyo hajapotea kwenye ramani ya macho ya mashabiki wengi wa Yanga kwa muda mrefu zaidi.
Muungano.
Nadhani kitu pekee ambacho alichokuwa na kimiss ni kumuona Pacome pamoja na Khalid Aucho akirejea kwenye upande wa kikosi. Ray ana msemo wake anasema kwamba Yanga walimpoteza Pacome Zouzoua akiwa yupo kwenye moto kabisa. Na bahati nzuri ni kwamba Young Africans pia wameona performance ya Pacome ndani ya huu msimu. Inasemekana kwa taarifa ambayo sio rasmi tayari washamalizana na Pacome Zouzoua mkataba wa miaka 2 kuweza kuendelea kuweza kuwatumikia wananchi. Nadhani ni moja kati ya kiu kuendelea kumuona Pacome sio tu kwenye hizi mechi.
Wameshamalizana ukimaanisha wamesign mkataba, wameongeza mkataba.
Yes, mkataba mpya, kwa sababu Pacome alimpa mkataba wa miaka 2 ambapo alikuwa anamaliza mwishoni mwa msimu huu. Pengine stori zaidi watu wanasubiri kuweza kumuona Daktari Khalid Aucho, kuona kama Young Africans wanaweza wakakaa naye tena chini kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kumpa mkataba mwingine. Aucho naye pia ni aina ya wachezaji ambao wanaenda kumaliza mkataba wao ndani ya klabu ya Yanga mwishoni mwa msimu huu. Na juzi tu alitoka kuzungumza akasema kwamba aliona taarifa za baadhi ya waandishi wengi wakiripoti kwamba kuna possibility akaondoka mwishoni mwa msimu huu, lakini hii nadhani alizungumza kwa mara ya pili. Alisha kuzungumza mara ya kwanza akasema kwamba mimi nitabakia Yanga, labda tu Engineer Hersi aamue tu kunifukuza. Na alikuja pia akapigilia pia msumari akasema bado anaipenda Young Africans.
Yeah.
Nadhani kiuchezaji ni wachezaji ambao ni muhimili zaidi kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Ashaye kuongea pia Ally Kamwe baada ya performance bora ya Duke Abuya kwenye mechi dhidi ya Tabora, akasema licha ya huu ushindi ambao Yanga wao wamekwenda kuupata, lakini wana mchezaji muhimu ambaye hayupo, na akasema Khalid Aucho ni moja kati ya nguzo zetu ndani ya kikosi cha Young Africans. Anapokuwepo timu unaiona ikiwa na amani na utulivu. Lakini pia huyu ni kiongozi kwa sababu kwenye upande wa timu ya taifa ya Uganda huyu ndo kapteni baada ya kustaafu kwa upande wa Emmanuel Arnold Okwi. The same pia hata kwa upande wa Khalid Aucho, kwa upande wa Pacome Zouzoua amekuwa ni muhimili mkubwa kwa sababu ya namba ambazo amekuwa anazitengeneza kwenye upande wa kikosi cha Young Africans. Amehusika kwenye upande wa magoli 17. Ukiangalia wachezaji ambao wamehusika kwenye upande wa magoli mengi ndani ya kikosi cha Yanga ni Prince Dube, anayefuata nani? Pacome Zouzoua. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao Yanga walikuwa wanawamiss, na nadhani kwenye hizi mechi ambazo zimesalia mpaka hivi sasa na kwenye mechi mbili ama moja ya hatua nusu finali ya michuano ya kombe la FA, nadhani anaweza akaja akawasaidia vizuri zaidi, lakini nadhani watu wamemisi zaidi kuweza kumuona Yao akiweza kurejea, kwa sababu kama ikumbuke ni muda mrefu tangu aweze kupata majeraha. Inasemekana pia Young Africans washaanzisha mazungumzo na Ibrahim, huyu ni fullback kutoka katika upande wa kikosi cha TP Mazembe, kule nao pia wanamuita Yao Kouassi yule jamaa. Kwa hiyo nadhani kama Young Africans wanaweza wakafanikisha hiyo dili, kuna possibility tukamuona Yao akiondoka ndani ya Young Africans mwishoni mwa msimu huu.
Okay. Okay. Sawa. Ray.
Naam.
Juma kanivuruga hapo kwanza.
Kwa nini?
Tulikuwa tunazungumzia majeruhi, nirudishe tena kwa Yao kuondoka kwa msimu huu.
Watu si wanaangalia mchezaji umeumia kwa muda mrefu kiasi hicho, ukirudi utakuwa fiti au ndo ukirudi na kwa kama zile za kina Aishi Manula?
Kwa watu wanaangalia mbadala wako. Tukimchukua fulani tunaweza tukasonga vizuri zaidi. Na Ibrahim mimi nilimuona vizuri Ibrahim Traore kwenye mechi ambazo walicheza hapa Benjamin Mkapa, TP Mazembe kama unakumbuka walikuwa wanautumia uwanja, walicheza nadhani moja kati ya timu ya Tunisia hapa. Nilimwandika nikasema huu ni moja kati ya mafullback bora ambao nimewaona kwa msimu huo, lakini mpaka msimu huu anaendelea zaidi kuweza kukiwasha.
Okay. Sawa. Vipi kwako Ray, wachezaji hawa ambao wanarejea ndani ya kikosi cha Young Africans, umuhimu wao kwenye kikosi tunaufahamu, lakini itakuwa ni sahihi kwa mechi hizi ambazo zimesalia kocha kwenda nao moja kwa moja, kuingia nao mazima kwenye kikosi cha kwanza?
Nafikiri kwanza it's a big boost kwa mwalimu kuwa na a lot of players kuselect, kwa sababu regardless ya kile ambacho amekuwa kikifanya wale ambao walikuwa wanacheza kwenye nafasi za kina Khalid Aucho pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua, lakini mwalimu kama mwalimu anatamani kuwa na full squad ili aweze kuselect, lakini pia aweze kufanya rotation. Kuna muda inabidi aselect kikosi kutokana na mahitaji ya kimbinu, lakini kukosekana kwa hao wachezaji kuna muda ilikuwa inamlazimisha yeye aweze kuselect kikosi tu kwa sababu ya watu ambao yuko nao, lakini sio kwa sababu ya mahitaji ya kimbinu. Lakini urejeo wao ndani ya kikosi nafikiri unaleta boost kwa mwalimu, lakini hamna mtu ambaye ajui umuhimu wa Pacome Peodoh Zouzoua ndani ya kikosi cha Yanga. Nafikiri nilizungumza hapa jana fomu ambayo alikuwa nayo wakati anapata majeraha mechi dhidi ya Azam, lakini pia umuhimu wa Khalid Aucho kwenye kikosi cha Young Africans kwa misimu mitatu mfululizo ambayo mimi namuona amekuwa very very good, anaisaidia sana timu, ni muhimili wa timu na ni moja kati ya nguzo kabisa zile za timu ya Young Africans. Kwa nafikiri kwa upande wa mwalimu pamoja na benchi la ufundi ni big boost ya kuwa nao katika kikosi, lakini kusema directly waanze kucheza dakika 90 nafikiri bado inategemeana na aina ya majeruhi, lakini binafsi sidhani kama ni sahihi kwa mchezaji ambaye amekaa muda mrefu nje umpeleke direct kwenda kucheza dakika 90. Kwa hiyo nafikiri watakuwa taratibu, wanaingizwa taratibu taratibu kwenye mechi, kwa sababu waliopo wamefanya kazi nzuri pia ya kuweza kujaribu kufikia yale mashimo ambayo alikuwepo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweza kuwarash wakina Khalid Aucho kwamba okay, mechi ya kwanza tunakuhitaji uweze kucheza dakika 90, Pacome tunakuhitaji uweze kucheza dakika 90. Tumeona kwa upande wa Simba Che Malone alivyorudi taratibu anajaribu kuminject dakika 20, dakika 10, daktari ndo anapanga jinsi ambavyo mwalimu anaweza kumtumia mchezaji. Kwa hiyo nafikiri ku avoid kupata injury zaidi, nafikiri anatakiwa kuwa makini ni kwa namna gani ambavyo anaweza kazimanage dakika za watu ambao wametoka majeraha, kwa sababu inaonekana sasa hivi ni kama majeraha yameanza kuwa tabia yao. Khalid Aucho aliumia last season, pia this season anaumia tena. Pacome Peodoh imekuwa ni wimbo, anaumia anaumia. Kwa nafikiri sasa kwenye kujaribu sasa kuminimize hicho kitu pia unatakiwa uangalie ni kwa namna gani ambavyo unaweza uka inject kwenye kikosi.
Watafute mwarobaini.
Yeah, kwa sababu we all know wakiwa fit ni good players, yani very very good players, lakini sasa wakishakosekana ina maana wana affect team. Kwa hiyo nafikiri sasa jopo la madaktari pamoja na benchi la ufundi wanatakiwa kutafuta mwarobaini wa hili tatizo hili sasa isije ikawa tabia, kwa sababu kama Juma ambavyo amezungumzia hapo, kuna tetesi kwamba Yao Kouassi anaweza kaondoka, na kinachomuondoa sio quality, ni muda ambao anakosekana kwenye timu pale ambapo timu inamhitaji. Una international player ambaye umemtoa nje kwenye season anashindwa kushiriki walau 40% ya mechi zako. It's not fair, lakini ndo mpira ulivyo. Football is not fair. Yani mtu anaangalia na balance vipi vitabu vyake ili yeye aweze kufanya bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri kuepusha hichi kinachotaka kumkuta Yao Kouassi kwa Pacome pamoja na Khalid Aucho, anatakiwa ajue ni namna gani ambavyo wanaweza waka minimize risks za wachezaji ya kuweza kupata injury, lakini pia sio lazima wacheze kila mechi kwa umri ambao wamefikia, hasa kwa Khalid Aucho.
Okay. Nimeona Mwanaspoti pia ameandika, amesema anatoka Yao anatua Keita.
Ibrahim Keita. Yes. Nilisema Traore.
Yeah, usema
Nilikosea. Ibrahim Keita.
yeah, itakuwa unaweza kuwa ni mbadala sahihi.
Dogo mmoja hivi, cheki bobu mmoja hivi.
A good fullback.
Anaweza akafit vizuri.
A good fullback. Yani ni fullback wa kisasa, ana enjoy zaidi ku attack. Ana enjoy zaidi kwenda kutengeneza mashambulizi kwenye timu pinzani. Of course ndo trend ya timu kubwa duniani.
Okay.
Fullbacks mara nyingi, zamani ilikuwa ni kwamba okay, fullback anatakiwa kwanza aweze kulinda.
Sisi tunalindaje? Lakini sasa hivi kwa football ambavyo imebadilika, mara nyingi zile timu kubwa ma fullbacks wanakuwa jukumu lao la kwanza ni kuhakikisha kwanza kuna timu wana act kama progressors, yani kwa waendeleza shambulizi, lakini pia wana act kama creators kwenye mstari wa tatu.